Haya madhabahu, sisi wachungaji, sisi watumishi wako, pamoja na hao watoto. Neno lako katika kitabu cha Zaburi 127 inasema na inanena watoto ni baraka. Mungu umesema watoto ni kipawa, umetutunuku katika jamii zetu. Kwa njia ya kipekee Jehova twakushukuru, twasema ni asante. Mungu, tulisimama kwa hii madhabahu wakati hao watoto wetu walikuwa wanafungua shule, tukakuomba na tukakuhaidia ukienda na kuwarudisha wakiwa salama, tutapata nafasi ya kukushukuru. Jehova, umewalinda kwa hiyo miezi 3 na umewaleta wakiwa salama salimini. Jehova, ukapokee shukurani zetu. Kuna wengine Mungu hawajaenda shule, hata wao kule nyumbani umekuwa ukiwalinda. Kuna wengine wamekuwa nyumbani maana wamemaliza form 4, umekuwa ukiwalinda. Jehova, neno lako linasema watoto wa wale wanakuheshimu, watoto wa wale wanakupenda, hao watakuwa matajiri katika mji, watabarikiwa katika maeneo. Jehova, tunanena hilo neno juu ya maisha ya hao watoto wetu na wengine ambao hawako hapa wanawakilishwa na hawa. We want to declare our children will become great. We want to take power and authority in the mighty name of Jesus to disconnect them from every destruction. Watoto wetu sio wavutaji wa bangi, na kama kuna yameingia katika drugs, we speak healing in the name of Jesus. We speak deliverance in the name of Jesus. Our children cannot become great without your fear in them. We are praying, Jehovah, like your word says, that the beginning of wisdom is fearing you. Jehovah, we are praying on behalf of our children. May that your fear grow in them. Mungu, tunajua wengine wametoka katika familia ziko na changamoto. Jehova, tunawanenea neema ya kushinda hizo changamoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wametoka katika familia walipandwa katika madhabahu ya ufalme wa giza bila kujua, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushirikina, madhabahu ambayo Mungu hailingani na mapenzi yako. We want to take power and authority in the name of Jesus to disconnect our children from such. And as they stand on this altar, Jehovah, we are connecting them with your Holy Spirit. We are connecting them with your holy altar in the mighty name of Jesus. Mungu, wengine wamezaliwa katika familia ziko na patterns. Watoto wakifika umri fulani hawaendeleangi na masomo. Wakifika umri fulani wanakaa kama wamepagawa. Wakifika umri fulani wanaingia kwa mambo mabaya. We disconnect our children from such altars in the name of Jesus. I want to declare a blessing. Want to declare greatness upon our children in the name of Jesus. Mwathani gũtiramakania manyitaga grade ĩrĩkũ, gũtirĩ mwana witũ agatuĩka wa mana, gũtirĩ mwana witũ agatuĩka mũndari, gũtirĩ mwana witũ agatuĩka kĩndũ gũtarĩ. In the name of Jesus. And we want to speak to the spiritual realm of the kingdom of darkness. Every scheme, every plan, every schedule against these children, we demolish them in the name of Jesus. Ciana ici citũ Mwathani nĩtwaciĩtigithũkania na arata, nĩtwaciĩtigithũkania na andũ arĩa marenda gũciĩhũthĩra nĩgetha metoke, na twandĩkĩre aya Mwathani matikauma thĩinĩ wa nyũmba yaku. Our children, I want to speak to your lives. I want to speak to your whole being. I want to speak to your blood system. Ona mũngĩgatwarwo kwa ngoma, gũtirĩ ngoma ĩkamwĩtĩkĩra. Mũngĩgatwarwo kwa Illuminati, thakame yanyu ĩtigetĩkĩrĩka kũu. Mũngĩkabangĩrwo ũndũ mũũru wa kũmũruta wĩtĩkio-inĩ ũyũ, mũigĩrĩrwo mawĩtĩkio-inĩ matena bata, twatha ũthamaki wa ngoma. Aya mangĩgoka gwaku ngoma, ũkamenga tomera macoke kwa Ngai wao. In the name of Jesus. Lord, we thank you. We declare a blessing. Na twadeclare Mwathani arĩa megũtũũra nĩgetha magatuĩka wĩira atĩ no ũtũrie ciana na igatuĩka andũ a bata. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Wenye tuko mbele tuseme amen mzuri. Kwa nguvu tuseme amen mzuri. Haisijasikia. Tuseme amen kubwa mpaka shetani aibike.